Subscribe Mwananchi Digital. Mkimbizi ni mtu aliyeondoka kwake nyumbani, mahali anapoishi, kwa sababu ya kulazimishwa, kufukuzwa au kwa hofu ya kuteswa. Kuna mapatano ya kimataifa yanayoratibu hali hii chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu hadhi ya wakimbizi kutoka mwaka 1951. Mkimbizi ni mtu ambaye kutokana na hofu ya kweli ya kuteswa kwa sababu ya rangi, dini, utaifa, uanachama wa kikundi fulani cha jamii au maoni ya kisiasa, yumo nje ya nchi yake au ameshindwa au kutokana na hofu hiyo hana nia ya kutegemea ulinzi wa nchi hiyo. Dhana ya mkimbizi ilipanuliwa na itifaki ya mwaka 1967 ya mkataba huo na mikataba ya kikanda katika Afrika na Amerika ya Kilatini kuwajumuisha watu wanaokimbia vita au vurugu nyingine katika nchi zao za asili. Wakimbizi walifafanuliwa kama kundi la kisheria katika kukabiliana na idadi kubwa ya watu waliokuwa wakikimbia kutoka Ulaya Mashariki kufuatia vita kuu ya pili ya dunia. Siku ya wakimbizi duniani inayoadhimishwa tarehe 20 Juni kila mwaka ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 2000 kama sehemu ya kumbukumbu ya jubilei ya miaka 50 tangu mkataba wa utambuzi wa hadhi ya wakimbizi ulipotiwa mkwaju kunako mwaka 1951. Baada ya jumuiya ya kimataifa kujionea athari za vita kuu ya pili ya dunia. Siku hii ikaanza kuadhimishwa rasmi mwaka 2001 na takwimu zinaonyesha kwamba leo hii kuna idadi kubwa zaidi ya wakimbizi kuliko wakati mwingine wowote wa historia ya mwanadamu. Shirika la kimataifa linaloongoza juhudi za kuwalinda wakimbizi linaitwa Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuwahudumia Wakimbizi, UNHCR kwa lugha ya Kiingereza, na liliwahesabu wakimbizi milioni 8,400,000 duniani mwanzoni mwa mwaka 2006. Hii ilikuwa idadi ya chini kabisa tangu mwaka 1980. Kamati ya Marekani kwa ajili ya wakimbizi na wahamiaji duniani inakadiria jumla ya wakimbizi milioni 62 na inakadiria kuwa kuna zaidi ya watu milioni 34 waliohamishwa makwao kutokana na vita, ikiwemo waliohamishwa makwao bila ya kuhama nchi yao ambao wamebaki ndani ya mipaka ya taifa. Kufikia tarehe 31 Disemba mwaka 2015, nchi zilizokuwa vyanzo vikubwa vya wakimbizi zilikuwa ni Afghanistan, Iraq, Myanmar, Sudan na maeneo ya Kipalestina. Nchi zenye idadi kubwa ya waliohamishwa makwao nchini mwao ni Sudani, ambapo idadi hiyo ni watu milioni 5. Kufikia mwaka 2006, idadi ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makwao ilikuwa ni 800,000 wakazi wote walipohesabika. Azerbaijan ilikuwa na idadi kuu ya watu waliofukuzwa kutoka makwao ulimwenguni kote. Takriban watu milioni 80 kote duniani hulazimika kuyahama makazi yao kutokana na machafuko na mateso, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kurekodiwa na shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia wakimbizi. Syria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya watu waliokimbia makwao kutokana na machafuko. Idadi hiyo ni zaidi ya 1% ya jumla ya watu duniani ambao ni wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wahamiaji. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi alitoa ripoti kwamba kumekuwa na udhaifu katika kushughulikia mizozo duniani. Ripoti ya shirika hilo la kuwahudumia wakimbizi inaelezea kwamba mwaka 2019 kulikuwa na ongezeko la wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wahamiaji milioni 9 ukilinganisha na mwaka uliopita. Idadi ya wakimbizi na watu wanaokimbia makazi yao kufuatia migogoro duniani imefikia hadi zaidi ya watu milioni 68,500,000, karibu nusu yao ikiwa ni watoto. Nchini Uingereza, siku ya wakimbizi duniani huadhimishwa kama sehemu ya wiki ya wakimbizi. Wiki ya wakimbizi ni tamasha la kitaifa linaloundwa na kukuza uelewano na kusherehekea mchango wa kitamaduni wa wakimbizi na kuhusisha matukio mengi kama vile muziki, ngoma pamoja na maigizo. Katika kanisa Katoliki, siku ya wahamiaji na wakimbizi duniani huadhimishwa kila Kila mwezi Januari kuanzia mwaka 1914 ilipoanzishwa na Papa Pius X. Shirika la UNHCR linasema idadi ya wakimbizi imeongezeka duniani na kuwa kubwa zaidi kushuhudiwa tangu vita kuu ya pili ya dunia. Mkataba wa kimataifa wa usalama wa wahamiaji mwaka 2018 unaoandaliwa na Umoja wa Mataifa unalenga kuratibu na kuboresha mchakato wa wahamiaji na wakimbizi duniani ili kulinda na kudumisha haki ya msingi, utu na heshima ya wahamiaji. Umuhimu wa jamii kusikiliza na kujibu kilio cha wakimbizi na wahamiaji duniani kwa kukusanya maoni na kupunguza gharama za kuwahudumia wahamiaji, sanjari na kudumisha usalama na maisha bora zaidi. Mkataba wa kimataifa wa usalama wa wahamiaji unapania pamoja na mambo mengine kuboresha ulinzi na usalama, haki ya msingi za binadamu pamoja na wakimbizi kupatiwa huduma za misaada ya kisheria pale haki zao zinapovunjwa. Mkataba huu unatupia jicho wakimbizi na wahamiaji hatari kwa maisha ya usalama na raia wengine. Watu hatari wanaweza kurejeshwa makwao pamoja na uwezekano wa kudhibiti uhuru wa wakimbizi. Kimsingi, Global Compact 2018, yani mkataba wa kimataifa wa usalama wa wahamiaji mwaka 2018, unapania pamoja na mambo mengine kukomesha ubaguzi na maamuzi mbele, kuongeza fursa za ushirikishwaji wa uhamiaji katika maisha ya nchi wa hisani, kupunguza gharama za kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji ambazo kwa sasa umekuwa ni mzigo mkubwa kwa baadhi ya serikali, pamoja na kuangalia umuhimu wa kutumia nguvu ya wakimbizi katika kuzalisha na kutoa huduma. Mwishoni ni suala la udhibiti wa mipaka. Leo ni siku ya wakimbizi duniani, wakati ulimwengu ukiwa unakabiliwa na changamoto kubwa ya kukabiliana na wimbi la wakimbizi kutokana na migogoro inayoendelea kutokea katika nchi mbalimbali. Hii ni Mwananchi Digital, naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.